Nafasi hii sasa kutoa rai kwa Wanampanda kuendelea kuhakikisha kwamba wilaya yetu tunakuwa salama, amani inakuwepo, utulivu unakuwepo, umoja tunaendelea nao, mshikamano na undugu wetu unaendelea ili tuweze kufanya shughuli nyingine za kuendeleza maisha. Hatuwezi kuwa na maisha, hatuwezi kuwa na ustawi kama pana vurugu ama kama kuna taharuki yoyote, kama hakuna usalama kwa ujumla wake, maisha pia hakuna. Sababu maisha yetu yanategemea usalama, yanategemea tutoke ili tuweze kupata kipato cha kuendesha familia na kuendesha jamii zetu kwa ujumla. Yako maneno baadhi ya watu watakuwa wamesikia mitandaoni, wengine wanaongea, wanatumia uhuru wa kuongea vibaya, wanaongea maneno ya uchochezi, wanaongea maneno ya kuleta taharuki kwenye jamii. Naamini na baadhi ya Wanampanda wamesikia, kwa sababu pia na mimi nimepata maoni ya Wanampanda wakitaka serikali kuimarisha usalama. Hawatamani, Wanampanda kwa ujumla hawatamani kuona vurugu, hawatamani kuona taharuki. Kwa hiyo niwatake Wanampanda kila mmoja katika kipindi hiki, pamoja na maneno mengi ambayo watakuwa wamesikia sikia pengine, kwanza niwatoe hofu wale ambao wamekuwa wakinitafuta na kuniambia kwamba hawatamani kuona taharuki. Niwatoe hofu kwamba upande wa serikali sisi tumejipanga kuhakikisha tunawalinda raia pamoja na mali zao kupitia vyombo vyetu vya dola. Niwaombe tu Wanampanda pale ambapo wanaona kuna kiashiria chochote cha uvunjifu wa amani, uvunjifu wa usalama tulionao, watoe taarifa. Wanapoona kuna mtu kwenye jamii humuelewi, mgeni haeleweki, naomba watoe taarifa. Wanapoona pia watu wanazungumza maneno yasiyokuwa na tija, maneno ya kuleta taharuki kwenye jamii, kwa maana ya matumizi mabaya ya uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuongea, tunaomba pia watoe taarifa. Sisi tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria, na sisi wilaya Mpanda tunafuata sheria hizo hizo za nchi pamoja na katiba ya nchi. Kama mwananchi anataka kufanya kitu chochote, jambo lolote, anapaswa kufuata utaratibu ambao umewekwa kwa mujibu wa sheria. Na pale ambapo serikali inakuwa inatoa katazo fulani, serikali inatoa katazo pia kwa mujibu wa sheria, inatoa katazo pia katika kuhakikisha wananchi wake wanaendelea kuwa salama na shughuli nyingine za kiuchumi zinaendelea. Sasa masuala ya maandamano, masuala ya taharuki, ndio maana hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 kwanza maandamano yameshapigwa marufuku. Kwa hiyo ni vizuri Wanampanda wakajua kwamba hakutakuwa na maandamano, hakutakuwa na mikusanyiko isiyokuwa na tija, isiyoeleweka katika wilaya yetu ya Mpanda, na tumejipanga hivyo. Na kesho pia inafahamika ni siku ya mapumziko, ni Sabasaba. Sasa pamoja na mapumziko, shughuli za kiuchumi hazijasimama. Kwa hiyo hakuna katazo la kuzuia watu wasifanye shughuli za kiuchumi. Kwa mfano kama watu wanaenda kufanya shughuli zao masokoni, wengine wanakaa stendi na maeneo mengineo ambao wanajitafutia kipato cha halali, shughuli zitaendelea, lakini kutakuwa na mapumziko kwa maana ya kwamba shughuli nyingine za serikali, mfano watumishi kwenda makazini, ni siku ya mapumziko kama ilivyo siku nyingine za mapumziko. Kwa hiyo rai yangu kubwa hapa, kama mtu huna kitu cha kufanya, basi ni vizuri ukatulia. Lakini kama una jambo lako la kufanya, maisha yanaendelea kama kawaida za kujitafutia shughuli halali. Kwa hiyo mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, watu wajiepushe nayo. Kama una cha kufanya basi pumzika nyumbani, kwa sababu ni siku ya mapumziko, huzuiliwi. Uwe na kwa maana ya sio mwajiriwa au mwajiriwa, huzuiliwi kupumzika nyumbani, kwa sababu sote tunajua hizi siku za mapumziko huwa tunazitumia kupumzika ama kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo. Kwa hiyo kwa kesho maisha yataendelea kama kawaida, hakuna shughuli zilizofungwa. Shughuli zitaendelea kama kawaida na usalama umeimarishwa kama kawaida. Maeneo yote ya wilaya ya Mpanda kutakuwa na usalama wa kutosha. Nitumie pia nafasi hii kutoa rai haswa kwa vijana.
Ambao wamekuwa ndo kundi hatarishi wanaoweza kutumika katika kushawishiwa kujiingiza kwenye taharuki ama vurugu. Nitoe rai kwao kujizuia kabisa kujiingiza kwenye taharuki, kwenye vurugu. Kama unafanya shughuli yako ya ujasiriamali, ni machinga, ni afisa usafirishaji, bodaboda, bajaji au majukumu mengine yoyote, ni vyema wakaendelea na majukumu yao na kujiepusha kujiingiza kwenye taharuki ama vurugu ambazo zitawafanya wajikute wameingia kwenye mkono wa sheria. Hatutamvumilia yoyote ambaye atakuwa chanzo cha kuleta taharuki, iwe ni wakati huu, iwe ni wakati wa mapumziko yenyewe, kwa maana siku ya kesho na hata baada. Nimesema nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Hakuna mtu anayejiamkia asubuhi na kuamua kufanya kitu ambacho kiko kinyume na sheria. Kwa hiyo rai yangu kubwa hasa kwa vijana, kwa sababu ndo wamekuwa kundi kubwa ambalo linaweza likatumika vibaya, wajiepushe kabisa kujiingiza kwenye taharuki ambazo zinaweza zikawaletea matatizo wao pamoja na familia zao, wakajikuta wameingia kwenye mkono wa sheria. Lakini jambo lingine pia ni waombe, tumekuwa na mahusiano mazuri pia upande wa serikali na makundi mbalimbali, wakiwemo viongozi wetu wa dini, wazee maarufu, wazee wa kimila, machifu, vijana pia wanaofanya shughuli mbalimbali, maafisa usafirishaji, viongozi wa masoko, babalishe, mamalishe. Tumekuwa na mahusiano mazuri sana, na nitumie nafasi hii pia kuwaomba, kutoa rai kwao, kila mmoja kwa kundi analoliongoza azungumze na anaowaongoza katika kutoa tahadhari za kujiepusha na vurugu, kujiepusha kujiingiza kwenye taharuki. Niwaombe pia waendelee kuwa mabalozi wa amani, mabalozi wa usalama katika maeneo yao ambayo ama katika makundi ambayo wanayaongoza. Niwashukuru sana viongozi wetu wa dini, viongozi wa kiimani wamekuwa pamoja na sisi katika kuwaasa waumini ambao kwetu sisi ndo wananchi, lakini pia hata kwa kutuombea, kuombea viongozi kuanzia Mheshimiwa Rais mwenyewe na wasaidizi wake, na sisi pia tunajua tupo tunaendelea kwa sababu ya nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru na tunawategemea sana pia viongozi wetu wa dini katika kuendelea kuasa waumini tuishi katika njia yenye amani, njia yenye utulivu. Serikali tupo pale ambapo wananchi wanakuwa na kero, changamoto ambazo zinawakwaza, tupo kwa ajili ya kuwasikiliza pamoja na kutatua changamoto zao. Na tunafanya hivyo kwa kufanya mikutano, tunaenda kwenye vijiji, vitongoji, kwenye mitaa kuongea na wananchi wetu. Kwa hiyo pale ambapo mwananchi anaona na jambo lolote, ana ujumbe anataka upeleke serikalini, basi ni waombe watumie hizo njia halali ambazo zimewekwa kuanzia ngazi ya wenye viti wetu wa vitongoji hadi sisi tupo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, kwa sababu hii serikali ni ya wananchi. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa wilaya ya Mpanda. Wasitumie njia zisizofaa, njia ambazo zinaweza zikaleta taharuki katika kupeleka ujumbe ama katika kupeleka changamoto au malalamiko yao. Lakini lingine pia kwenye upande huo wa usalama, niwahakikishie wana Mpanda kwamba kamati ya usalama ya wilaya ikiongozwa na mimi mwenyewe tumejipanga vizuri sana katika kuhakikisha usalama upo muda wote katika wilaya yetu ya Mpanda, kwa sababu ni jukumu letu kuwalinda wananchi wetu, kuhakikishia usalama ili waweze kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Lakini lingine kwa wananchi wangu wa wilaya Mpanda, tusitumie vibaya uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyovyote vile, uhuru ambao tumepewa kwa mujibu wa katiba, tusiutumie vibaya, kwa sababu muda mwingine wako ambao wanajikuta wako kwenye matatizo kwa kutumia vibaya uhuru wa kujieleza. Tuna mawasiliano kwa njia nyingi na kuongea, tunaongea kwa njia nyingi, hata kupitia makundi sogozi ambayo tunayo kwenye WhatsApp na njia nyinginezo. Watu wanapeleka ujumbe huko ambao sio sasa, huko na kwenyewe ni matumizi mabaya ya uhuru. Kwa hiyo ni vyema tukajiepusha kujiingiza kwenye hizo taharuki ambazo sio za lazima.
Tunapokuwa tumekaa kwenye vijiwe na maeneo mengineyo, kwa kweli tuzungumze masuala ya maendeleo zaidi, kwa sababu vurugu hazijui kuleta maendeleo. Hatuzuii watu kuzungumza, lakini ni vema kuchuja unachokizungumza ili usiingie kwenye mkono wa sheria bila sababu yoyote. Kwa hiyo rai yangu kubwa kwa Wanampanda, katika kipindi hiki tujiepushe kujiingiza kwenye taharuki zisizokuwa za lazima, tujiepushe kujiingiza kwenye vurugu zisizokuwa za lazima, na hata ukiangalia wanaokuwa wanahamasisha hizi vurugu hata hawapo Mpanda. Sisi Wanampanda tumezoea kuishi kama ndugu. Hii kauli sijaisema mwenyewe, nimeipata kwa wananchi pia. Wakati nazungumza na wananchi masuala haya ya usalama, wameniambia kwamba tumezoea kuishi kama ndugu, na naamini sisi Mpanda asilimia kubwa ni ndugu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tusije tukaumizana kwa sababu ambazo hazina tija, ama kwa sababu tu ya maslahi ya watu fulani kutaka mambo yao yaende, kutumia watu vibaya. Hapana. Kwa hiyo ndugu wetu ni wa umuhimu sana, mshikamano wetu tulionao, upendo wetu tulionao ni wa muhimu sana, na ndio unaofanya maisha mengine yanaendelea. Na undugu huu utauona ukienda sokoni, huwezi kukuta labda hii meza imewekwa kwamba huyu bana anatoka Kilimanjaro, huyu sijui anatoka Mtwara, huyu sijui anatoka wapi. Kwanza huwezi kujua. Kwa sababu tunaishi kama ndugu, na ndio imetufanya hata tufike mpaka hapa tulipo. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini kama huna amani, huna usalama, hakuna upendo, maisha yanakuwa ni magumu sana. Na hii ni kuanzia hata ngazi ya familia. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini kama hakuna amani, hakuna usalama, hakuna utulivu, kwa kweli mambo hayawezi kwenda vizuri. Kwa hiyo tulinde sana amani tulionayo, tulinde sana nchi yetu, hatuna nchi nyingine ya kwenda. Tulinde wilaya yetu ya Mpanda. Sisi kama tunapokea majirani ambao wanatoka huko kukimbia vurugu, sisi tukianzisha vurugu sisi tutaenda wapi? Ukiangalia majirani wote wanakuja wako huko. Kwa hiyo ni vema na hilo tukalitambua kwamba kuvuruga amani ni kazi rahisi, lakini kuirejesha sio kazi rahisi hata kidogo, kwa sababu ushuhuda huo sisi kama Wanampanda tunao na hatuna haja ya kufika huko. Sisi ni ndugu, kwa hiyo tuendelee kuishi kindugu, lakini na kudumisha amani na usalama tulionao, kwa sababu maisha yanaendelea, kwa sababu kuna amani, kwa sababu kuna utulivu pia. Kwa kweli shule zimefunguliwa leo tarehe 6 mwezi wa 7. Kwa hiyo wazazi na walezi wapeleke watoto shule. Tangazo lilokuwa linapita mtandaoni feki. Kwanza lilikuwa limeandikwa, watu ukiliangalia serikali haiwezi kuandika barua kama ile au tangazo kama lile. Kwa alikuwa tu ni mtu aliyejisikia akaliweka mtandaoni. Kwa hiyo shule zimefunguliwa leo. Wazazi, walezi, pelekeni watoto shule, na sisi tutapita pia kama serikali kukagua hali ya uripoti. Nimesema kwamba pale mwanzo kwamba ni maneno watu wanazungumza, na sisi serikali hatupuzii. Hayo wanayoyasema kwamba maandamano na wala hatupuzii. Nataka Wanampanda wajue hilo. Hatupuzii, tuko kazini na tunafuatilia kwa kina hilo jambo, kwa sababu halipo na serikali haijaruhusu. Na kwenye hili pia niwaambie Wanampanda, sio kwamba serikali hairuhusu uhuru wa wananchi ikiwemo haki hiyo ya kufanya maandamano, hapana. Lakini pale ambapo inabainika kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, ni jukumu letu kama serikali kuchukua hatua mapema. Hatuwezi kusubiri eti kitu kitokee alafu ndo tuende tuingie kama vile tulikuwa hatujui. Au unasubiri mtu afe ndo kafanye postmortem kwamba kafa na nini, wakati ulijua kabisa kwamba akipita hapa hapa sio salama, lazima afe, alafu unaenda kumkagua kilichomuua. Hapana. Kwa hiyo maandamano hayapo. Yangekuwa yana amani, yana heri, yangeruhusiwa, kwa sababu sio mara ya kwanza serikali imeruhusu pia kufanyika kwa maandamano. Yalishafanyika mara kadhaa, hata katika wilaya yetu mara kadhaa yameshafanyika, lakini kwa sababu haya yameonekana yana shari ndani yake, Hayawezi kuendelea. Sasa kwenye hilo siwezi kulisemea sana, jukumu langu ni kusema kwamba maandamano hayapo.
Mm.
Kwa hiyo watu watulie, wala wasije wakashawishiwa kwa namna yote ile kutesti. Hapana, tusitesti kabisa jamani, kwa sababu kila mmoja atagharamia kwa nafsi yake. Hakuna sehemu ambako watu watasema tumeandamana 10 basi wote 10 tunaadhibiwa kwa pamoja kama grupu. Haipo. Kila mmoja atapata adhabu kwa kiwango chake. Kwa hiyo ni vyema tukajiepusha kabisa kuvunja sheria, kwa sababu ukivunja sheria unachukuliwa hatua pia kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo ambayo umeivunja. Kwa la muhimu nalotaka kusema hapa, shule zimefunguliwa leo tarehe 6 mwezi wa 7 na watoto waende wakaripoti, na masomo yanaanza mara moja, sio kwamba atasubiri, hapana. Masomo yanaanza kuanzia leo. Na rai yangu nyingine ni kwa walimu wakuu wa shule, walimu wakuu. Serikali ilishapiga marufuku michango isiyofuata utaratibu ama michango ambayo haijafuata utaratibu. Kwa hiyo asirejeshwe nyumbani mwanafunzi yoyote kwa sababu sijui hajatoa mchango, mzazi hajatoa mchango sijui wa chakula ama hajatoa mchango wa namna yoyote ambao wamekubaliana. Hapana. Mzazi awajibishwe kwa nafasi yake na mtoto apewe nafasi ya kupata haki ya elimu, haki ya taaluma. Kwa hiyo wanafunzi wasirejeshwe nyumbani kwa namna yoyote. Na kwenye hili pia tutachukua hatua kwa mwalimu mkuu, kwa mkuu wa shule ambaye atakuwa chanzo cha kukiuka maagizo ambayo yametolewa na serikali ya kuwarudisha wanafunzi kwa sababu pengine hana mzazi wake hajakamilisha mchango, au pengine mtoto ameenda nyumbani sasa likizo hii mtoto kaongezeka, mzazi hajampa uniform, ataenda na uniform yake ya nyumbani mpaka hapo mzazi atakapokamilisha uwezo wa kumshonea uniform mpya. Kwa hiyo mwanafunzi asibugudhiwe kwa namna yoyote ile, na wazazi wapeleke watoto shule na walezi, na wenyewe wakizembea watachukuliwa hatua pia kwa mujibu wa sheria. Yako maeneo pia ambayo ni hatarishi ambako viongozi wanapaswa kuyafuatilia, wanafunzi wanaenda kujificha huko, ikiwemo maeneo ya machimbo. Wazazi wasiokuwa waaminifu pia wamekuwa wakiwatumia watoto wao kama chanzo cha kupata mapato. Kwa hiyo maeneo ya machimbo na kwenyewe tutapita kukagua, na wenye viti ambao wana machimbo ni wajibu wao kwenda kukagua kuona kwamba hakuna mwanafunzi ambaye anaacha shule kwa sababu yoyote ile. Kwa hiyo kwa kifupi, shule zimefunguliwa leo na wanafunzi wanatakiwa kuripoti, wa shule ya msingi, sekondari, wote wanatakiwa kuripoti. Kwa hiyo tulieni, migogoro itaendelea kushughulikiwa na hii kamati mpaka tufike mwisho.
Okay.
Wananchi waridhike na yale ambayo waliamini angefanya huyo mzabuni wa kupima, na mzabuni naye atekeleze kile alichotakiwa kutekeleza, naye apate kile alichotakiwa kukipata. Kwa hiyo tunaendelea nayo.
Sasa kuna hili swala ngoja sijajua kama litakuwa ni la TANESCO na lenyewe huu umeme kukatika muda wa saa 11 muda ule ule na saa 2 muda ule ule.
Saa 2.
Sasa sijajua malalamiko ya wananchi yani yamekuwa mengi tena, unakatika muda wa taarifa ya habari. Watu wanakosa taarifa ya habari.
Watu wanakosa taarifa habari. Naomba nilichukue kwa maana ya kwamba watu wanakosa taarifa ya habari.
Mm. Mm.
Nitawaagiza pia TANESCO waje watoe ufafanuzi kama hawajazungumza kueleza ni kwa nini hiyo changamoto inatokea.
Ni kweli.
Kuna mabadiliko wanayafanya kwa huo muda ambayo yanasababisha umeme ukosekane kwa dakika chache hivi, na hii ni kwa sababu ya ongezeko la matumizi ya umeme limeongezeka sana, haswa kipindi hiki cha mavuno na ambako mahitaji ya umeme ni makubwa.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli nitawaagiza waje watoe ufafanuzi kwamba ni kwa nini, ila la kurekebisha kwenye taarifa habari hapo, naamini hili linaweza kufanyiwa marekebisho ili watu wasikose habari, ila nitawaagiza waje watoe ufafanuzi.
Sawa. Eh, sawa.
Sawa.
Okay.
Mheshimiwa, tukiangalia muda wetu pia kuna majukumu mengine ambayo inabidi ukayaendelee. Tukupa nafasi sasa kwa yale ambayo unahitaji kuyamaliza kabisa, basi tukuruhusu pia ukaendelee.
Asante sana. Mimi ni mawili tu. La kwanza Nitoe rai kwa Wanampanda kuweka akiba ya chakula, wasisahau wakauza vitu vyote wakitarajia kwamba kuna chakula kitakuja kupatikana baadaye au serikali tutaomba chakula cha msaada. Hatutaomba kwa sababu Mpanda tumepata chakula. Mazao ya chakula yamepatikana, mazao ya biashara pia tumepata. Kwa hiyo wauze mazao ya biashara, wanunue chakula wale ambao hawakulima katika kipindi hiki ambacho bado bei ya mazao sio kubwa sana. Kwa hiyo waweke akiba ya chakula, muhimu sana. Lakini lingine ni waombe wananchi wa wilaya Mpanda tuendelee kuwa na imani na serikali. Serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaiongoza yeye, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni serikali sikivu, ni serikali inayowajali pia wananchi wake. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa wilaya Mpanda tuendelee kuwa na imani na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anatupenda Wanampanda, na kwa kudhihirisha upendo wake ni namna ambavyo tumeweza kupokea fedha nyingi za miradi, na hata sasa miradi bado inaendelea katika wilaya yetu ya Mpanda. Tumeweza kupokea katika kipindi kifupi cha uongozi wake huu takriban bilioni 298 zimeenda kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo: maji, barabara, umeme, uwezeshaji wananchi kiuchumi, elimu, afya, mifugo. Hakuna sehemu ambayo wananchi wa wilaya Mpanda hatujaguswa. Kuna mageuzi makubwa ambayo yapo katika miundombinu mbalimbali na sote tunashuhudia, kwa sababu ukisema barabara, tunatembea kwenye barabara, ingawa hatujamaliza zote na tuna changamoto pia ya barabara haswa kipindi cha mvua, lakini kuna mabadiliko. Ukizungumza pia sekta ya afya, mabadiliko yapo. Kuna vituo vya afya viko mpaka kijijini kabisa vinafanya huduma ya upasuaji kwa kina mama. Hospitali yetu ya wilaya ina mabadiliko makubwa sana ambayo hapo mwanzo hayakuwepo, lakini sisi tuna faida wilaya Mpanda. Tuna hospitali ya mkoa iko hapa ambako huduma zilizokuwa zinafuatwa mbali, mathalani labda Dodoma, Mbeya, Mwanza, huduma hizo zinapatikana hapa, ikiwepo huduma ya kusafisha figo iko hapa. Kwa hiyo watu hawahitaji kusafiri kwenda mbali kwenda kupata huduma hiyo, inapatikana hapa. Huduma ya dialysis inapatikana hapa hapa katika wilaya yetu ya Mpanda. Kuna vipimo vikubwa ambavyo pia watu walikuwa wanafuata mbali, viko hapa hapa katika wilaya yetu ya Mpanda, kwa maana hospitali kubwa ama hospitali ya rufaa ya mkoa. Sekta ya elimu kadhalika, kuna mabadiliko makubwa tumepata, tuna mafanikio makubwa tumepata. Tuna shule kubwa mbili katika wilaya yetu kule Nsimbo na hapa manispaa, shule ambazo zimejengwa kwa zaidi ya bilioni 4 ziko hapa katika wilaya yetu. Huduma ya maji, miradi inaendelea. Tuna mradi mkubwa wa miji 28, tunatarajia mwaka ule mradi utakamilika wa miji 28. Ukikamilika, huduma ya maji itakuwa inapatikana kwa masaa 24 katika wilaya yetu ya Mpanda, wakati tunasubiri kupatikana kwa huduma ya maji kutoka Ziwa Tanganyika. Na mji wetu wa Mpanda unakuwa kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo huduma ya maji imekuwa ni huduma muhimu na itajua muhimu sana kwa wananchi wetu. Kwa hiyo niseme tumeguswa katika maeneo yote. Sisi ni wakulima, mbolea ya ruzuku tunapata na inaendelea kutolewa, lakini tuna miradi mikubwa ya umwagiliaji inaendelea katika wilaya yetu ya Mpanda kule Mwamkulu. Mradi wa bilioni 33 sio kitu kidogo, mradi huko kwenye kata pale ya Mwamkulu. Kuna miradi mingine ya umwagiliaji iko halmashauri ya Nsimbo. Kwa hiyo hakuna eneo ambalo Wanampanda hatujaguswa. Sisi Wanampanda hatuna tofauti na mwananchi anayeishi pale Dodoma au Dar es Salaam. Utofauti wetu ni kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi, alafu Dar es Salaam ni mji mkuu wa kibiashara. Lakini shule itakayojengwa Dar es Salaam, kama ikijengwa shule ya milioni 603, na sisi shule kama hiyo hiyo itajengwa katika kijiji chetu. Na zipo hizi shule, zipo za msingi, za sekondari, zipo katika vijiji vyetu zinajengwa. Hospitali nzuri ikijengwa pale Dar es Salaam ya milioni 500, kituo cha afya, na sisi tutapata kituo cha afya chenye thamani hiyo hiyo, kitatoa huduma za kufanana vile vile.
Tutatofautiana tu kwamba hatuwezi kuhamisha ile bahari ile huko pale Dar es Salaam ukaihamishia huku Mpanda. Tunatofautiana hivyo, au Dodoma makao makuu huwezi kuhamisha, lakini zile huduma za kimsingi za kibinadamu tunapata sawa sawa na ambao wako kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo niwaombe sana Wanampanda, tuendelee kuwa na imani na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali pia sikivu ambayo inawafikia wananchi wake. Tuendelee kumwombea rais wetu pamoja na wasaidizi wake ambao wanamsaidia, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri. Kwa kweli na sisi mtuombee, tumuombee mkuu wetu wa mkoa, tuombee na sisi viongozi wengine tuweze kutenda hizi kazi, lakini sala na dua nyingi kwa Mheshimiwa Rais aweze kupata ustahimilivu, hekima na busara ya kuongoza wananchi na haswa Wanampanda, pamoja na kuvumilia yale ambayo katika jicho la kawaida la kibinadamu sio rahisi kulivumilia. Basi ni vizuri tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, na hatuna rais mwingine katika nchi yetu, tunaye rais mmoja tu, na mimi naamini hata nyinyi mtakuwa mnaamini hivyo kwamba mamlaka inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu hajataka ukalie kiti fulani, huwezi kukikalia, na akitaka ukalie kuna sababu pia kwamba kwa nini ukae hapo. Kwa hiyo tuendelee kumwombea sana rais wetu aweze kupata uvumilivu na ustahimilivu. Na niwaambie tu Wanampanda kwamba miradi itaendelea kutekelezwa. Hata sasa tumepokea fedha kwa ajili ya kuendelea kutekeleza miradi ya sekta ya elimu, afya, barabara, umeme na miradi mingine itaendelea kutekelezwa. Kikubwa tu ni kwamba pale ambapo unapata maendeleo na changamoto huwa zinaibuka. Huwezi kupata maendeleo afu ukatulia. Hapana, changamoto huwa zinaibuka. Kwa hiyo sisi upande wa serikali tuko tayari kuendelea kuhakikisha changamoto na kero za wananchi zinatatuliwa. Kwa hiyo Tanzania ni yetu sote, hatuna nchi nyingine nzuri kama Tanzania. Ukitaka kujua nchi yetu ni nzuri, Tanzania ni nzuri, na sisi wa Tanzania ni wazuri, mpaka uende nchi ya jirani ndio utaona utofauti, ndio utaona uhuru wako unavyobanwa. Kwa hiyo tuipende nchi yetu, tuipende wilaya yetu ya Mpanda na tuipiganie na tuitetee kwa namna yoyote ile. Mimi nawashukuru sana, nikushukuru sana Beni pamoja na wenzako, niwashukuru sana Mpanda FM kwa kunipa nafasi ya kuja kuzungumza na Wanampanda. Niwaombe pia na nyie muendelee kutusaidia kuhamasisha masuala haya ya amani, kwa sababu naamini pia kundi la waandishi wa habari ni kundi la muhimu sana katika jamii yetu.